Bwana, mambo vipi mdau wa soka? Ifuatayo ni taarifa kuhusiana na klabu ya Gwambina FC. Hii leo mmiliki wa Gwambina FC awapa mkono wa kwaheri wachezaji wake, awataka waende wakatafute timu nyingine, na hii imetokana kwamba mmiliki wa klabu hiyo ameshindwa kuendeleza timu na kuwataka wachezaji waende wakatafute timu nyingine. Zifuatazo ni sababu zilizopelekea Gwambina FC kuachana na masuala ya soka. Moja ni kushuka daraja kutoka ligi kuu hadi Champion League. Sababu nyingine ni kufungiwa uwanja wao wa nyumbani. Sababu nyingine ni masuala ya faini. Hii ni kutokana na Gwambina FC kupewa adhabu mbalimbali na kushindwa kulipa faini. Sababu nyingine ni kutofika uwanjani na kusababisha kunyang'anywa pointi.
Kwa hivyo unataka kumaanisha kuwa hizo ndio sababu pekee ambazo zimepelekea Gwambina FC kuachana na masuala ya soka?
Hapana, sababu kubwa iliyobeba sababu zote nilizowatajia ni TFF. Kwa nini TFF? Kwa sababu TFF ndiyo inayosimamia masuala ya soka yote hapa Tanzania, na walishindwa kufuatilia changamoto zinazowakabili Gwambina FC na vilabu vingine vidogo kwa wakati. Kama TFF wangefuatilia changamoto za Gwambina FC kwa wakati, aidha leo hii tusingeona Gwambina FC wameweza kuachana na masuala ya soka.
Hivi leo wewe unawashauri nini TFF waweze kufanya nini ili mradi vilabu vingine vidogo visiweze kuachana na masuala ya soka?
Ushauri wangu kwa TFF ni moja, ni kufuatilia changamoto za vilabu vidogo kwa wakati, lakini pia ni kutengeneza msingi imara ambao utaviwezesha vilabu vidogo vinapoanza au kujiunga na masuala ya soka visiweze kuteteleka na kuishia njiani kama ilivyotokea kwa ndugu zetu Gwambina FC.